Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo nina mafundisho ya kimungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Leo amenifunulia niwafundishe hivi kwamba maombi ya aina hizi tano ni bora usingeyaomba, hayafai kabisa mbele za Bwana, mbele za Mungu, kwa sababu hayatojibiwa. Sasa nataka nikuelekeze kwamba maombi haya aina tano usijisumbue, ukiyaomba au ukiyazungumza mbele za Bwana utakuwa unajichosha tu. Ombi la kwanza, unapoomba kwa tamaa zako mwenyewe. Ndio maana ukisoma Yakobo 4:2-3 anakwambia vita yatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Lakini hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ndio maana kipindi kile Suleiman alipoambiwa kuomba, ukisoma Mambo ya Nyakati 2, alivyoomba kuomba, yeye hakuanza kutanguliza tamaa, nipe utajiri, nipe heshima, sijui nipe nini. Akaomba maombi machache tu, Mungu wa mbinguni, naomba unipe hekima na maarifa, nijue namna ya kuingia na kutoka mbele za watu wako. Basi, lakini Mungu alimpa heshima, alimpa utajiri, alimpa mafanikio. Kwa hiyo unapoomba kwa sababu ya tamaa yako, unaomba ili umuringishie mwenzako, unaomba kitu fulani ili watu wakukome au upate faida fulani za kimwili, Mungu aweza akakujibu. Lakini cha pili, humwinui Mungu, unajiinua mwenyewe. Yaani kwenye maombi yako unajiona mimi ni bora, wewe ni wa thamani, na kwenye hayo yote haupitii kwa jina la Yesu Kristo. Yaani unajiona wewe ni bora maisha yako yote, yaani wewe unajiona ndo kila kitu, wewe ndo unaweza chochote wewe. Yaani kwa hiyo wewe ni mtu wa kujiinua inua. Ukiwa unaomba kwa kujiinua, kujitanguliza, ina maana hiyo ni hatari sana. Ndio maana ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 5 anakwambiaje? Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyu Roho akae ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu. Lakini mstari wa 6 anakwambiaje? Lakini hukujali sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo, unasikia, kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa ukiona unajikuza kwenye jambo lolote, labda umepata kitu, umepata mali, umepata utajiri, ukaanza kujisifu kwamba ni jitihada zako na nguvu zako na akili yako, ndugu yangu, hiyo ni hatari sana. Ndio maana maandiko matakatifu anasemaje kwamba lazima ifikie hatua tuziteke fikra zetu zimtii Kristo. Unapoweza kuteka fikra zako ukamtii Kristo, ukaona kwamba kila chochote kinachoendelea hapa duniani ulicho nacho chote ni kwa uwezo wa nguvu za Mungu, hapo ndipo utafanikiwa. Lakini pia kitu cha tatu ambacho hutakiwi kukiomba mbele za Mungu au kujiinua mbele za Mungu ni unajihesabia haki. Kama ukiwa ni mtu wa kujihesabia haki, ni hatari sana ndugu yangu. Kumbuka mfano mzuri wa Mfarisayo na mtoza ushuru. Yeye Farisayo anajiinua, anajiona yeye ni bora, anajiona yeye ni wa thamani, anajiona yeye ndo anafaa kwa sababu anatoa sadaka, analipa zaka, anafanya. Kwa unaweza huo unafunga, unalipa zaka, unafanya kila kitu, lakini ndani ya moyo wako ukawa unajitukuza, unajisifu, unajiona kwamba hivyo ndo vinakupa neema. Mungu ataviondoa, kwa sababu Mungu huwa hataki mtu yeyote yule ambaye anajikuza, anajikweza, anajiona yeye ni bora na anaweza kwa akili yake mwenyewe, yeye ni mwenye haki. Ndio maana maandiko yanasema kwamba hakuna mwenye haki duniani, hakuna mwenye haki duniani labda yeye tu Mungu. Lakini pia anasemaje? Hakuna anayestahili, hakuna, kwa sababu sote ni watenda dhambi. Ukisoma Luka 18, nataka nikusomea hapa Luka 18 mstari wa 11 hadi 14, anakwambiaje? Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Unaona, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Maana walikuwa wamesimama wote wawili. Mstari wa 12 akasemaje? Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini mstari wa 13 anakuambia, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, yani alisimama mbali na madhabahu, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Lakini mstari wa 14 sasa Yesu anawaambia, naamini nawaambia, huyu aliyeshuka kwenda nyumbani kwake, huyu alishuka, ina maana huyu mtoza ushuru alishuka kwenda mbinguni kwake, amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Lakini mstari wa na kitu cha tano, maombi yasiyofaa, unamwombea majanga adui yako. Ndugu yangu, maandiko matakatifu yanasema hivi, adui yako amebeba mafanikio yako. Unapomwombea adui unapata thawabu kwa Mungu. Unapomwombea adui unakuwa mkamilifu mbele za Bwana. Unapomwombea adui ndo unakuwa haujahukumu, lakini pia unakuwa umempalia makaa, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anayepima mioyo na kujaribu viuno. Yeye ndo anayejua nia na makusudi. Wewe unaweza umhukumu ni adui yako sawa na kuroga au anakufanyia mabaya, lakini wewe ni mabaya mangapi unafanya? Yeye anafanya uchawi, lakini wewe ni mzinzi, wewe ni mwongeaji mbaya, wewe ni mbea, unawahukumu wenzako, unawasengenya. Kwa hiyo mbele ya Mungu hakuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Unachotakiwa wewe ni kuwaombea baraka, na Mungu yeye mjaribu mioyo na mhukumu mioyo na kuangamiza mioyo, atajua yupi mwenye haki na yupi asiye haki. Ndugu zangu, watu wa Mungu, lazima tufikie hatua sisi tujue mahesabu ya kiroho, tusije tukaathirika. Ndio maana ukisoma Mathayo 5:44 anakuambiaje kwamba waombeeni maadui na kuwabariki na kuwapenda wanaowaudhi. Wapende maadui na kuwaombea wanaowaudhi. Lakini tano na mwisho anakuambiaje? Unaanza maombi bila sifa na utukufu. Mungu mwenyewe anakuambiaje? Ukisoma Zaburi ya 100 anakuambia ingieni nyuani mwa Bwana kwa kusifu na kuheshimu, kwa kuimba. Kwa unapoingia kwa Mungu ukaanza na kemea, na vunja, na haribu, na ingia chini ya ardhi, na chukua mapepo, na haribu mizimu, na ivunja mapepo, mashetani, na zama chini ya ardhi. Ndugu yangu, unaleta maombi ya vita au unamleta shetani nyuani mwa Bwana. Yaani unamuinua shetani mbele za Bwana? Hapana, muinue Mungu, msifu Mungu, mtukuze Mungu, mwadhimishe Mungu. Unapomtukuza Mungu, kila kitu yeye atakihukumu kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi leo nataka omba maombi yako ambayo yatajibiwa kwa Mungu. Narudia tena haya mambo, usije ukayaomba yakaja yakakunyima majibu kila siku. Cha kwanza, unaomba kwa tamaa zako mwenyewe. Yakobo 4:1-3 anataka usiombe kwa tamaa zako mwenyewe. Lakini pia humuinui Mungu, unajiinua mwenyewe. Kusoma Yakobo 4:5-6 anataka umuinue Mungu, sio wewe ujikweze. Lakini Luka 18, 11, 40, 11-14 anasemaje? Unajihesabia haki, usijihesabie haki kama Mfarisayo. 4, unamwombea majanga adui. Usimwombee majanga adui. Mungu anataka waombee maadui na kuwabariki wanaowaudhi, wapende maadui na kuwaombea wanaowaudhi. Lakini 5, unaanza maombi bila sifa. Ndugu yangu, usiingie kwenye maombi yoyote eti navunja, na haribu, nateketeza, namleta shetani. Unamleta shetani akafanye nini mbele za Mungu? Shetani mbele ya Mungu ni takataka tu, ni kitu kilichoumbwa na Mungu ambacho kikaasi. Kwa hiyo hakimsumbui Mungu kichwa. Wewe unatakiwa umwogope Mungu, umheshimu Mungu, umwabudu Mungu, umhofie Mungu, kwa sababu yeye ndo anayeweza kuua mwili na roho. Shetani anaweza kusumbue mwili wako, lakini hana mamlaka yoyote juu ya roho yako. Na Mungu ana mahusiano makubwa na namba moja na roho yako. Ndio maana ukifa tu mwili litatupwa tu hata hapo, au utazikwa kaburini liliwe na funza, lakini roho yako Mungu anahitaji. Kama ikiwa ni ya matenda mabaya, Ina maana ataiangamiza, ataituma tupa jehanamu. Lakini kama umetenda mazuri, ataiokoa na utabeba sifa na heshima, utakula maziwa na asali huko mbinguni na maisha yako yatazidi kufurahia. Omba sana Mungu, na mimi maombi yangu kwa Mungu azidi kukulinda na kukupa ufahamu wa kimungu zaidi. Amen. Shalom.